Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Rasmi mashindano ya Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Kombe la Challenge yatazinduliwa hapo kesho, ambapo utashuhudia mbashara hapa Azam TV mechi ya ufunguzi ikiwakutanisha wenyeji Kenya dhidi ya Rwanda majira saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Kakamega, na baadaye majira saa 10 jioni Kilimanjaro Stars kutoka Tanzania bara itacheza dhidi ya Libya kwenye uwanja wa Machakos. Maandalizi ya dimba hilo la Machakos yamekamilika na tunaarifiwa kuwa Erasto Nyoni atavaa kitambaa cha unahodha cha Kilimanjaro Stars hapo kesho. Lakini zaidi mwenzetu Philip Cyprian yupo Machakos na ametumia taarifa ifuatayo.
Ufunguzi wa mashindano ya 39 CECAFA Challenge unafanyika Jumapili hii katika viwanja viwili tofauti. Wenyeji Kenya wataanza michuano hii kwa kucheza na Rwanda katika uwanja wa Kakamega, wakati mchezo wa pili utachezwa Machakos kati ya Libya na Tanzania bara, hiyo ikiwa ni michezo ya kundi A. Hali ya uwanja wa Machakos umeendelea kuimarika ijapokuwa kumekuwa na changamoto nyingi kukamilisha kwa wakati baadhi ya taratibu. Nimefika katika uwanja huu na kujionea namna ya matayarisho yakiendelea, lakini wahusika wenyewe, chama cha soka FKF kupitia kwa Anthony Makao amesema uwanja upo tayari, pamoja na mkurugenzi wa michezo wa eneo la Machakos Steven Kilonzo naye akathibitisha kwamba uwanja huo uko tayari.
Hii uwanja ile tu, uwanja iko safi. Ukiangalia hata uwanja wenyewe vile umetandazwa uko vizuri sana. Sasa ile iko sasa ni ile trimming tu, sasa uwanja ndio iko vizuri tu, alafu marking ili ndio imebaki tu, vioo zimeoshwa ziko safi.
Venue tumejitayarisha vile umeona, kumekuwa na changamoto kidogo kwa sababu kwa hii venue kumekuwa na shughuli nyingi kwa wakati mfupi. County government imekuwa iki host Coastal Games zimekuwa hapa. Baada ya hapo wakawa pia na kongamano la vijana wa kanisa la Kikatoliki walikuwa hapa. Kwa hivyo ikabidi sasa nao uwanja iwe imekaa katika hali mbaya, lakini nashukuru serikali ya county government ya Machakos wamejaribu sana. Ukiangalia saa hii uwanja si mbaya.
Tumejikakamua na vilivyo. Sasa upande wa pitch ambapo timu zitachezea tumejipanga vilivyo.
Michuano hii inafanyika huku viwango vya ubora wa soka vya FIFA navyo vikitofautisha nchi hizo. Ni nchi ya Uganda ambayo ni mabingwa tetezi wa michuano ya CECAFA wakiwa katika nafasi ya 74, wakifuatiwa na Libya ambao ni wageni katika michuano hii ambao wao wapo katika nafasi ya 77. Rwanda ni ya tatu ikiwa na nafasi ya 120, Burundi ni ya nne ikiwa na nafasi 138, Tanzania bara ni ya tano ikiwa nafasi ya 142, Ethiopia ni ya sita ikiwa nafasi ya 145 na Sudani Kusini ipo nafasi ya 152. Je, kocha Tanzania bara Ammy Ninje anaionaje michuano hii?
Matayarisho mazuri, tumefika siku mbili hapa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi mara mbili. Siku ya kwanza tumefanya mazoezi asubuhi na jioni, alafu leo asubuhi tumefanya mazoezi tena. Kwa hiyo muhimu, hakuna injuries kwa wachezaji wote, kwa wachezaji wote wana afya nzuri. Tumeshafanya team talk this evening kwa ajili ya objective and targets kwa ajili ya mechi ya kesho.
Lakini baadaye nikapata fursa ya kuzungumza na Rais Wallace Karia ambaye leo hii alihudhuria katika vikao vya CECAFA ikiwa ni pamoja na mkutano mkuu na kufanya baadhi ya marekebisho ikiwa ni pamoja na yeye kupata nafasi ya ujumbe katika kamati ya CECAFA.
Tulitarajiwa kufanya vizuri, bahati mbaya tukakutana na mwenyeji akatutoa kwa penalty. Lakini mwaka huu bado ndio yanaanza na nadhani ana msisimko mkubwa. Kwanza ukiangalia kama kundi letu lilivyo, linaitwa kundi la kifo, lakini nadhani ni kundi zuri ambalo litatusaidia sisi kwa matayarisho ya mashindano mengine yote ambayo tunatakiwa tushiriki na tutafanya vizuri.
Unaizungumziaje sasa, mnakuwa mna kikao cha CECAFA leo hii, mmeafikiaje?
Ndio. Kikao cha CECAFA leo ilikuwa kujadili masuala ya mashindano haya, lakini pia na uchaguzi. Kawaida CECAFA ilikuwa upande wa wajumbe wa kamati ya utendaji, ilifikia muda wa kufanya uchaguzi. Rais tulifanya uchaguzi mwaka 2015 Ethiopia. Kwa hiyo rais ana miaka miwili.
Kamati ya utendaji walikuwa na miaka 4 imeisha leo. Kwa hiyo leo imechaguliwa kamati nyingine ya utendaji, ambapo bahati nzuri na mimi nimechaguliwa kuwemo kwenye kamati ya utendaji.
Usikose kufuatilia ufunguzi wa michuano hii kwa ujumla kutoka hapa nchini Kenya katika viwanja vyote Kakamega, Bukhungu na uwanja wa Kenyatta wa Machakos. Philip Cyprian, Azam Sports, Machakos, Kenya.
Tumezungumza na baadhi ya Watanzania wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kupata mitazamo yao kuhusu kikosi cha Tanzania Bara.
Mimi kwanza nashukuru kwa sababu tumerudi katika mashindano hayo, lakini la pili pia ni kuwaombea. Na vile vile sasa sisi tunaombea na wajua wachezaji kwamba sisi tuko nyuma yao, Watanzania wenzao tunawasapoti. Cha msingi wakajitume, wafanye kilichowapeleka, kwa sababu wao wamechaguliwa na timu na mwalimu wamewaona. Kwa hiyo tunasema wasituangushe.
Kwanza maandalizi yake ni madogo, alafu imeingia ghafla kwenye haya mashindano, na tuombea dua afanye vizuri tu.
Mimi nategemea ushindi mkubwa sababu kutoka timu yangu Taifa Stars, na wakati tutashinda kwa sababu uwezo tunao, ya kocha wetu anafanya vizuri, amewatengeza vijana wako vizuri, na wakati kushinda mabao mawili. Ya kwa uhakika kushinda tunao.
Stars mimi naweza katika mashindano haya haitofanya vizuri kwa sababu kwamba tulitakiwa tupeleke damu changa zaidi, kwa sababu si kikosi ambacho sisi chenye faida nacho sisi. Sisi matarajio yetu kwamba tuone damu changa zina perform zaidi kuliko hawa waliowapeleka zaidi.
Naam. Saa chache zimesalia kufanyika mkutano mkuu maalum wa wanachama wa klabu ya Simba katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo huenda kesho katangazwa mwekezaji wa mfumo mpya uendeshaji klabuni hapo. Sports Lady Timzo Kalugira amezungumza na baadhi ya wanachama kusikia maoni yao kuelekea kwenye mkutano huo.
Na hapa ndipo makao makuu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo kesho wanaelekea kwenye mkutano mkuu. Ni nini kitatokea sisi hatujui, na ndio maana tuko hapa. Lengo kubwa tunakwenda kuzungumza na wanachama wenyewe, wana maoni gani kuelekea katika mkutano huo, tupate kuwasikiliza.
Kwenye mkutano wa kesho nafikiri wanachama watakuja kwa wingi, na naomba wanachama jitokeze kwa wingi, sababu tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ambayo itasababisha Simba iwe kwenye mstari wa kunyooka katika vilabu vyetu vya Tanzania.
Tunakwenda kwa mujibu ile ajenda, tunakwenda kutambulishwa alioshinda zabuni. Alioshindwa zabuni tunakwenda kutambulishwa pale, na kwa mujibu wa ajenda ile alioshinda zabuni atatoa neno la shukrani kwa wanachama ambao ndio sisi. Kwa maana hiyo tunakwenda kwenye mkutano maalum kwenda kupokea aliokuwa mengi kutoka kwa uongozi.
Hakuna mwanachama yoyote duniani asiyependa mabadiliko ndani ya klabu yake. Duniani kote mabadiliko yanahitajika. Kinachogomba kwamba mabadiliko hayo yataisaidia nini klabu ya Simba?
Mimi mategemeo yangu ni wanachama. Wanachama je, wameelewa hayo mabadiliko? Na mabadiliko kweli wanachama yamewafikia vile ambavyo wanavyoelewa? Isije kama tunakwenda kwa ajili ya kumuondoa kumgea mtu timu bila wanachama wenyewe kujijua.
Huu ni mwendelezo wa yale ambayo tulianzisha, na inawezekana kesho ndio ikawa tamati ya kile ambacho tulijadiliana muda mrefu sana kwenye wilaya zetu, kwenye matawi yetu. Sawa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya kule kupata taarifa ya wale ambao ni kamati ambayo ilikuwa ya zabuni ya masuala ya hisa, ili tujue ni nani ameshinda zabuni hiyo. Then baada ya kushinda, sisi kama wanachama ambao tuna kiu ya maendeleo, dhamira yetu ni kufika kwenye malengo makubwa ya klabu yetu ya Simba.
Ikatokea kwamba mmoja katika vitu ambavyo vimeorodheshwa pengine havikwenda sawa, wakashindwa kutangaza mshindi, wewe utalipokeaje hili?
Kwa sababu ile kamati ilipewa kazi, na kama itakuwa haikufikia tamati, bado kama wana Simba tuna nia ile ile ya kufikia kwenye lengo zuri, kwa sababu Simba hatukurupuki, na ndio maana tumeanza mchakato muda mrefu. Lakini mimi na imani kesho tutapata jawabu la kile ambacho tumedhamiria kukifanya.
Matumaini ya wengi ni kwamba watapata majawabu kwenye mkutano huo, wengi wakihitaji mabadiliko. Basi tusubirie hapo kesho, kwani ni saa chache zilizobaki. Ni katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kutoka katika mitaa mbalimbali, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tuelekee huko Azam Complex Chamazi. Mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wameanza mazoezi hii leo ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Stand United chama la wana utakaopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Akizungumza makao makuu ya klabu hiyo Mzizima, afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga maarufu kama Mbunifu amesema timu imeanza mazoezi na wachezaji Himid Mao, Yahya Zaid na Mbaraka Yusuf hawapo kwa kuwa wameruhusiwa kujiunga na kikosi cha Kilimanjaro Stars kinachoshiriki michuano ya CECAFA Challenge.
Tunaanza mazoezi leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya timu ya Stand United. Stand United watasafiri kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam kuja kucheza na sisi katika uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo mwalimu ameona ni vyema kwa kipindi hichi tuweze kuanza mazoezi mapema kabisa kujiandaa na mchezo huo. Hakuna timu nyepesi kwenye ligi, kila timu ni ngumu. Kwa hiyo ili uweze kupambana na huo ugumu, lazima na wewe uwe na maandalizi ya kutosha na uwe vile vile timu ambayo inahitaji ushindi na ari uwanjani. Tumesema kwamba wachezaji wote wanatakiwa waripoti kambini. Kwa hiyo kama wanatakiwa waripoti kambini ni kwamba Himid Mao pamoja na Mbaraka Yusuf Abedi, wao ni wachezaji ambao tayari tumeshatoa ruhusa. Watapomaliza mapumziko yao wanatakiwa moja kwa moja waende kwenye responsibility za timu ya taifa, na hilo tumeshawapa ruhusa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wao hatutakuwa nao mazoezini.
Katika hatua nyingine, Maganga amesema wachezaji wao wanne wa timu ya vijana wamepelekwa kwa mkopo katika vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuendeleza vipaji vyao.
Klabu ya Coastal Union ya Tanga imemuomba mchezaji Andreas Mchimba, taratibu zake zimekamilika, naye anakwenda Coastal Union. Mchezaji mwingine ni Abbas Kapombe anakwenda Polisi Dar. Mchezaji mwingine ni Mohamed Musa Kijiko, yeye anakwenda Mawenzi, na Matacha Mnata, huyu ni mlinda mlango wetu wa muda mrefu, kijana, anakwenda klabu ya Mbao. Lakini taratibu vile vile tunazikamilisha kuangalia mchezaji Stanislaus Lujage kwenda klabu ya Mji Njombe, na vile vile wamemuomba. Kwa hiyo hivi ni vilabu ambavyo vimeomba kuwachukua wachezaji hao, na sisi kama Azam Football Club hatuwezi kuwaweka pale vijana bila kutumika, wanatakiwa watoke tumike ili waweze kujenga ustawi wao wa mchezo, lakini vile vile kwenda kupandisha viwango vyao. Kama mchezaji umtumii na anakaa under 20 na kuwa haina faida.
Azam FC mpaka sasa iko katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa imejikusanyia jumla ya pointi 23 sawa na vinara Simba Sports Club wanaoshika nafasi ya kwanza, Azam ikiachwa nafasi ya pili kwa utofauti wa magoli ya kufungwa na kufunga.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hivi punde.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Tumerejea kuangazia mengineyo tulionayo usiku huu hapa wa leo. Mashindano ya mpira wa miguu ya ufukweni kwa vyuo mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam yameendelea leo kwenye fuko za Coco Beach, huku ikiwa ni michezo ya mwisho ya hatua ya makundi. Mashindano haya yanatarajia kufikia tamati Disemba 9 mwaka huu. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mratibu wa mashindano hayo Boniface Pawassa amesema wachezaji wameanza kuelewa sheria ya mchezo huo ukilinganishwa na hatua ya awali namna ilivyokuwa.
Kuna baadhi ya kanuni na sheria. Unajua beach soccer ni tofauti na 11 aside, mchezo wa 11 kwa 11. Kwa hiyo kuna baadhi ya taratibu au kanuni na sheria wanatakiwa kidogo waendelee kupata darasa, kwa sababu kuna mwanzoni awali walikuwa ukiwaangalia wanacheza kama vile mpira wa miguu wa kawaida wa 11 kwa 11, lakini beach soccer una technique, una tactic na una aina yake ya uchezaji, kwa sababu ni sehemu ni ndogo, watu ni wachache, na vile vile unacheza katika mchanga. Ile endurance au ile intensive ya mchanga inakulazimu utumie techniques zingi kunyanyua mpira, kuubetua mpira ili kuweza kucheza kwa urahisi.
Chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa kimefanya mkutano mkuu wa mwaka uliojadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto zinazoendelea kukikabili chama hicho, hali inayosababisha soka la mkoani humo kushindwa kufikia malengo. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Katika mkutano huu uliohudhuriwa na wajumbe wa Korefa, mkuu wa wilaya wa Bagamoyo Alhaji Majid Mwanga amesema ili kufikia malengo na mafanikio ya soka mkoani humo, iko haja ya kutafuta fursa kwenye sekta ya viwanda kuja kusaidia soka la mkoa huo.
Na katika soka tunahitaji uwekezaji vile vile. Ni lazima tujipange na sisi ili huu uwekezaji usituache. Tuna makampuni makubwa yatakuja na mengine yashakuja. Ni kuona namna sasa ya kutengeneza network na makampuni haya makubwa, ya kuona sasa na wao kuweza kushiriki katika ujenzi wa mpira katika mkoa wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Korefa Hassan Hassano amesema chama hicho kinakabiliwa na changamoto nyingi, hali iliyopelekea kudhorotesha maendeleo ya mchezo wa soka.
Nia na madhumuni ya sisi kukutana hapa ikiwa tupo katika kuzungumzia juu ya namna gani tunaweza kuendesha soka letu na kunyanyua mpira kwa ujumla. Kama unavyojua ni kwamba mpira una mambo mengi sana, na tumepokea changamoto za aina mbalimbali na zote hizo tunakwenda kuzifanyia kazi. Kubwa kati ya changamoto ni juu ya vyanzo vya mapato na namna gani tunaweza tukachezesha ligi yetu ikawa ina msisimko, ikawa inavutia. Kama unavyojua ni kwamba mpira ni burudani, lakini vile vile mpira ni biashara, mpira ni ajira, mpira ni fursa, mpira ni mahusiano.
Mkutano huu hufanyika mara moja kwa mwaka na unaojumuisha wajumbe kutoka vyama vyote vya wilaya za mkoa wa Pwani.
Ni taarifa hiyo ya Mariam Songoro kutoka Pwani ambayo moja kwa moja inatupeleka mkoani Kigoma. Timu ya magereza ya mpira wa pete katika mkoa wa Kigoma wanalalamikia kukosa fedha wakati huu wakiwa wanajiandaa na mashindano ya kombe la taifa. Jacob Ruvilo ana taarifa ya kina.
Kauli za wachezaji zinaibuka wakati huu ambapo timu ya mpira wa pete mkoa wa Kigoma katika eneo hili wakifanya mazoezi. Ni maandalizi ya mashindano ya Taifa Cup yanayotarajia kuanza kushika kasi tarehe 10 jijini Arusha.
Mchezo wa netiboli kama vile umesahaulika. Na kwa kuwa umesahaulika, sisi kama wana netiboli na wapenda michezo tumejipanga ili kuibua huu mchezo. Na vile vile kuwaomba labda serikali ijitahidi labda angalau kutafuta timu mashuleni, kwenye taasisi mbalimbali ili kuinua huu mchezo wa netiboli.
Sasa hivi kwa kweli hali ya kipato ni shida. Tumejiandaa, lakini ni timu kwamba unaipeleka lakini katika tabu.
Kiufundi sasa, mnadhani mtaambulia chochote Arusha kwa jinsi mnavyojiandaa?
Lazima tuambulie.
Nini kinakupa pengine kwa maana uhakika nini hasa?
Uhakika wachezaji naona wako vizuri.
Habari ya saizi.
Nzuri.
Pengine kuna mchezo unaendelea sasa wa pete. Nafasi yenu kama serikali kuwasaidia na kuratibu michezo kama hii ikoje?
Nafasi yetu ni kuwahamasisha mashirika au wadau mbalimbali waweze kutambua mpira wa pete kama ni sawa na michezo mingine katika mkoa wetu.
Nini kinafanyika sasa kuhakikisha tunakuwa na ligi za mpira wa pete kama ilivyo mpira wa miguu?
Kwa hakika tumekuwa tukiwahamasisha watu na hata viongozi katika halmashauri mbalimbali kuweza kuunda vyama vya michezo hiyo na hatimaye kila halmashauri kuwa na klabu ya netiboli ili kuweza kuwa na mashindano ya mikoa.
Mwitikio ukoje?
Mwitikio sio mzuri sana.
Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa magereza wa mpira wa pete ambako timu ya mkoa inaendelea na mazoezi kwa ajili ya mashindano hayo. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports.
Mkoa wa Singida umefanya bonanza la watumishi wa umma na taasisi mbalimbali za mkoa huo kwa lengo la kujenga uhusiano kati ya watumishi wa taasisi hizo. Bonanza hilo limehusisha michezo mbalimbali ikiwemo soka, mpira wa pete, wavu na mashindano ya kula mkate. Doris Megji ana taarifa ya kina.
Ni baadhi ya michezo iliyofanyika kwenye bonanza hili la leo. Kabla ya kuzikagua timu hizi, Daktari Angelina Lutambi, katibu tawala mkoa wa Singida, anaelezea lengo la mashindano hayo.
Michezo ni nguvu, lakini pia michezo ni akili. Michezo inatusaidia kutujenga, inatusaidia kufahamiana, michezo inatuweka pamoja. Na hata kama ni kiongozi na mwingine ambaye ni mdogo, mnapojumuika pamoja katika michezo kama hii, mnaondoa lile gapu la mkubwa na mdogo. Kwa hiyo inawaweka pamoja na kuwasaidia na kuwajenga pamoja hata katika utendaji wa kazi na utimizaji wa majukumu ambayo kila mmoja anayo.
Kufanyika kwa bonanza hili limepokelewa vipi na watumishi hao?
Mimi nimefurahi kutokana na michezo hii kuwepo, nashukuru sana, naomba iendelee.
Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Na mashindano ya Shimuta mwaka 2017 amefikia tamati mkoani Iringa kwa GMG kuendelea kubaki na kombe kwa mara ya tatu mfululizo, huku mashirika na taasisi ambazo hazijatoa timu kushiriki michuano hiyo zikiagizwa kutenga bajeti mapema kwa ajili ya michezo ijayo.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza, katibu tawala Biwamoja Ayubu amesema kuwa Tanzania kuna taasisi nyingi, hivyo ni aibu kuona taasisi 23 tu ndizo zilizoshiriki katika mashindano ya Shimuta.
Mashirika na makampuni binafsi kujiandaa kutenga bajeti mapema ili ziweze kushiriki katika mashindano haya mwaka 2018 na miaka ijayo. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba mashindano haya yataendelea kupata timu nyingi zaidi zitakazoweza kushiriki.
Afisa masoko wa TBS Roda Mayugwa, ambaye ni miongoni mwa wachezaji alioiwakilisha timu ya shirika la viwango Tanzania TBS, ameelezea lengo la wao kushiriki katika michuano hiyo.
Tunaposhiriki katika michezo tunapata nafasi kubwa sana ya kukutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia wenyeji wa mkoa husika ambao mashindano yanafanyika.
Timu ya shirika la viwango Tanzania TBS katika mchezo wa pete na mpira wa miguu ilitolewa katika hatua ya robo fainali, huku kombe la Shimuta likienda kwa mara ya tatu mfululizo GGM baada ya kuifunga TANAPA kwa mikwaju ya penalti 5-3. Kutoka mkoani Iringa, Zuhra Zoheri, Azam Sports.
Na kwa nukta hiyo basi ndo tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Asante wadhamini Maji ya Uhai, timu nzima ya Mshike Mshike. Kwa niaba yao mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.